Zaburi 84 mstari wake wa 5, wa 4, wa 5. Kuna maneno mazuri sana, anasema heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, kwa maana njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Wazia vizuri jambo hilo muhimu. Huwezi kuyaendea mafanikio ya kiroho kama hujui njia za rohoni. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, Biblia inasema japo tunaenenda kiroho, kimwili, tunatembea katika mwili, tupo katika hali ya mwili, lakini kwa habari ya vita, vita vyetu sisi ni vya kiroho. Vita ni ya kiroho, japo tunaishi mwilini. Kwa hiyo ili upate nyumba ya kuishi kwenye mwili, vita yake iko rohoni. Lazima upigane vita rohoni, uteke nyumba yako ili mwili wako ukae kwenye nyumba ambayo ulishinda vita yake rohoni. Kama unataka familia yako iwe na amani, ni lazima uangalie namna gani unapigana vita rohoni. Ukishindwa namna ya rohoni, huna namna ya kufanya mwili wako uwe na furaha, kwa sababu maisha yetu ya nje ni matokeo ya maisha yetu ya rohoni. Unaelewa mtakatifu wa Mungu ninachomaanisha? Japo tuna mwili huu, tunatembea kimwili. Biblia inazungumza kwenye Wakorinto wa pili, Mtume Paulo anafundisha, anasema lakini vita ni ya rohoni. Sasa unapokuwa na watu ambao hawajui mambo ya rohoni, ni tatizo moja kubwa sana. Watoto wa kiroho ambao hawajui vita ya kiroho ni tatizo kubwa sana, na watakuwa kila mara wanapigwa. Mungu anisaidie niwafundishe alafu muelewe. Haleluya. Mstari huo umenipotea hapo. Mungu wangu nisaidie. Mungu alinisemesha pale ndani, kauona mstari huo. Joshua, usisite kuambia watu ukweli, kwa sababu wanaokufa ni wengi, na wanakufa kwa sababu huwa siwaandai mapema kwamba ukileta jeuri hapo utakufa. Mimi nina asili moja, namuomba Mungu anisaidie anipe neema zaidi. Mimi huwa nawakaripia ninaowapenda, nikisha kuchukia ninakupenda kuliko maandazi. Wewe unakuwa hujijui, kumbe ndo nakupeleka shimoni. Hakuna aliyewahi kuishi mbele yangu kwa jeuri nikamlipa kisasi, hayupo. Niliwaonyesha upendo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, kuna kijana wangu yuko pale Turiani anaitwa Salvatore. Mtu mmoja aliniambia, wewe kwa nini umemwachia Salvatore waumini kanisa zima? Umemwachia vyombo vya muziki, umemwachia viti, umemwachia hema ulilojenga kwa gharama zake aabudie na watu hapo ndani, umemwachia ofisi, umemwachia kila kitu, halafu unasema hutaki kufuatilia. Kwa nini? Na analeta jeuri kwenye hiyo hiyo madhabahu. Nikasema nampenda sana. Nampenda nini? Sana. Nimemwachia. Unajaribu kuelewa ninachokuambia? Mwana mpotevu alipoenda kwa baba yake alisema, nimekuwa, naomba nipe Mimi nikajitegemee niitwe baba. Babake akamwambia, kwa nini usingekaa hapa? Kwani unapungukiwa na nini? Maana mali hizi zote babako nimevuna kwa sababu yenu, hata ukiwa hapa ni zako. Akasema, no, nataka niende sehemu nijenge ufalme wangu na familia yangu. Baba akafikiri akasema, kama nikimzuia huyu atakuja kuniibia, atatoroka. Ni heri nimwachie. Unajaribu kunifuatilia kidogo? Baba akasema, mwanangu, sehemu yako ya urithi ni hii. Akamgawia mali nyingi sana. Kijana aliondoka nazo kwa furaha na mbwembwe. Labda njiani alikuwa anawauliza watu, mimi mwe mnaniita baba, sawa? Wanasema baba, haleluya. Labda alikuwa anadai heshima. Unajua heshima ya kudai haikufanyi uwe mheshimiwa. So kinachoheshimu ni moyo wa mtu kutokana na ukuu ulionao. Okay. Yule kijana alipochukua zile mali akaenda, Biblia inasema kule alikokwenda, kwa sababu alikosa maarifa ya baba, ujuzi wa baba, spirit ya baba, ile roho ya baba, yani baraka za baba. Biblia inasema zile mali zikatapanywa, zikatawanyika, zikaisha. Zilipokwisha, hazikwisha ghafla, zilikuwa zinaisha kidogo kidogo. Na Biblia inasema alitapanya mali pamoja na makahaba. Maana yake walikuwa wana enjoy, wanafurahi, kumbe zinapungua. Haleluya. Mwisho akajikuta hana kitu. Baadaye akaanza kwenda kula makongo waliobakiza nguruwe. Biblia hainiambii huyu mtoto aliasi. Inasema alidai haki yake kwa baba ili na yeye awe baba. Akapewa ubaba